Ili Mungu ajibu maombi yako ni lazima uombe siku 40. Kama unataka Mungu ajibu au ayajibu maombi yako, ni lazima kuomba na kufunga siku 40, labda siku 21, na lazima uchukue muda mwingi kuomba sana. Labda uende hata uko milimani ukafunge, au labda uende jangwani ukaombe, ufunge. Tumia muda mwingi sana na utoe sijui masadaka na vitu vingine. Mpendwa, haya ni baadhi ya maneno na kanuni na taratibu ambazo tumekuwa tunazisikia kwa muda mrefu, lakini mimi katika siku ya leo mpendwa, nataka nikwambie au nikuibie siri kwamba Mkristo yeyote hapa duniani ambaye hawezi kufanya haya mambo kamwe hawezi kupata majibu kutoka kwa Mungu. Wewe kama ni mtu ambaye umekuwa unaomba sana, unatamani Mungu akutendee jambo, akufanyie jambo, na ukapewa maelekezo kwamba funga siku 40, funga siku 21, sijui nenda mlimani, kafunge huko, jitenge na watu wengine, fanya mambo kadha kwa kadha, yani unapewa maelekezo mengi. Sasa mimi nakwambia siku ya leo mpendwa, kama wewe ni Mkristo au ni mtu yeyote unayetaka kupata majibu au kupata lolote unaloliomba kutoka kwa Mungu, mpendwa, usipofanya mambo haya au usipofanya hivi, kamwe hauwezi kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, popote pale ulipo mpendwa, na wewe mtazamaji, na wewe unayenisikiliza, na wewe unayefuatilia vipindi tunavyokuletea hapa hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Na hii ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote, akipaza sauti akisema, iweni nuru na iweni watakatifu. Wapendwa, lazima tuishi maisha matakatifu popote pale ulipo, wewe Mkristo, wewe unayemwamini Bwana wetu Yesu Kristo, na hata kama haumwamini Yesu Kristo, lazima mpendwa uishi maisha matakatifu, maisha ambayo yanamtukuza Bwana wetu Yesu Kristo, maisha yanayompendeza Mungu kwa kutenda na kuzishika amri zake, maelekezo aliyotupa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Acha uovu mpendwa, ishi maisha matakatifu na uwe nuru. Angaza mpendwa, ili kwamba watu wakutizama waweze kuona nuru. Wale walio gizani, acha kufanana na giza. Wewe Mkristo ambaye umetekwa na mifumo hii ya dunia, lazima uwe nuru, lazima uwe nuru mpendwa. Kwa hiyo mpendwa, ninakushukuru sana kuweza kuchukua muda wako hata kusikiliza hizi dakika chache za maneno haya ambayo nakuletea katika siku ya leo. Naamini tayari umeshabarikiwa, nami nakutamkia baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba uendelee kuwa na ushindi mpendwa, uishi maisha yenye ushindi. Haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, ushindi haupatikani kwa kuwa wewe unatoa sadaka. Ushindi haupatikani kwa kuwa unaenda kanisani. Ushindi haupatikani kwa kuwa wewe unaomba sana. Ushindi haupatikani mpendwa kwa yale matendo wewe unayoyatenda. Hapana, ushindi upo tayari. Ushindi unapatikana ndani ya Yesu Kristo, na ndiyo maana lazima wewe na mimi tukae ndani ya Yesu Kristo. Kama wewe unapenda kuzaa matunda, kama wewe unatamani kuona mambo makubwa yakitokea ndani ya maisha yako, lazima, hauna budi akukaa ndani ya Yesu Kristo. Anajua wewe unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu au ya Wakristo, ya walokole hapa duniani na ulimwenguni kote ambao wamekuwa wakifanya maombi marefu sana. Kwa mwaka unasema nimefunga siku 365, ndipo Mungu ametenda hili, au nimefanya hivi, ndipo Mungu ametenda. Mpendwa, labda nikuibie siri, labda wewe umekuchukua muda huo wote au na juhudi hizo zote Mungu akatenda kwa sababu moja, labda wewe katika wakati huo wote bado ulikuwa hujafikia mpendwa, Viwango vya kuyatenda na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mpendwa, Mungu hatendi mambo katika maisha yetu au hata kutendea jambo kwa kuwa wewe umetoa sadaka ya kujiteketeza au umejiungamanisha na madhabahu ya mtumishi fulani, kama wengine wanavyokuambia jinsi madhabahu inavyoweza kutendea sijui nini nini. Huo ni ushetani uliopindukia mpendwa. Madhabahu aliyoijenga mwanadamu haiwezi kukufanyia chochote. Mpendwa, unisikie katika siku ya leo, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake. Njoo kwa Yesu mpendwa. Na ndio maana katika siku ya leo nimekuletea ujumbe huu unaosema kwamba Mungu hawajibu wa Kristo kwa sababu hii, au ukipenda useme hivi, Mkristo yeyote asiyefanya haya Mungu hawezi kumjibu kamwe. Kamwe Mungu hawezi kujibu mpendwa, kama haufanyi mambo haya. Na hii ndio sababu ninakuletea, yaani wewe ufahamu kwa nini umekuwa unaomba sana, umeenda kwa mitume, umeenda kwa manabii, umeenda kwa wachungaji, umeshirikisha waombaji wengine na pia umeenda sehemu mbalimbali, umebadilisha dini na madhehebu na makanisa, yani umetembelea kama labda kila kanisa ndani ya taifa lako, lakini bado unaona kwamba Mungu hajatenda. Mpendwa, mimi nakwambia hivi, wewe ujikate kama wale mapagani waliokuwa wanashindana na mtumishi wa Mungu, wao mpaka wanajikata, wanafanyaje? Yeye amekaa pale anawaangalia, anacheka tu, anawashangaa, anasema huyu Mungu ni Mungu wa namna gani? Kwa hiyo mpendwa, na wewe usije ukajitaabisha sana. Mungu kujibu mpendwa, asio mpaka wewe ujitaabishe, kama kanuni tunazoambiwa au tunazoelekezwa hapa duniani. Wewe unachotakiwa kujua ni siri hii, siri ya kuwewe kuweza kupata lolote unaloliomba kwa Mungu ni lipi mpendwa? Maana kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa dunia tulionayo, watu wengi wanaomba, na wanapoomba mpendwa, wana nia moja, na hiyo nia Mungu anaifahamu vizuri sana. Ukisoma katika Yakobo sura ile ya 4 mstari ule wa 3 unasema hivi: mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya, ili mpate kuvitumia hivyo mtakavyopata kwa tamaa zenu. Na hawa ndio waombaji wa kizazi tulicho nacho. Hawa ndio Wakristo tulio nao siku hizi. Anaomba abarikiwe yeye, kwamba awakomeshe waliomcheka, awakomeshe majirani zake ambao walimcheka kipindi cha umaskini wake, kipindi cha taabu alizokuwa anapitia, hawakumsaidia yeye. Pendwa, wewe ambaye una nia au una roho kama hii mpendwa, wewe ni kama shetani. Unapobarikiwa, Mungu anakubariki wewe uwe baraka kwa wengine, awatendee mema. Maana maandiko matakatifu ndivyo yanasema, hata wale waliokutendea mabaya walipe mema, ili kwamba washindwe mpendwa, washindwe cha kufanya, yani wasipate cha kufanya, yani wajione aibu wenyewe, waaibike wenyewe, waweze kujua, waweze kuona kwamba kweli Mungu uliye naye ni Mungu tofauti na yule waliye naye. Maana unajua watu wengi wana Mungu ambaye ni dunia hii, na ndio maana unaona wanataabikia matumbo yao. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa haujui, hapa Mungu anakuambia waziwazi kwamba usijichanganye mpendwa, maana anajua, anafahamu. Mungu anatambua wazi kwamba wewe japo unaenda kanisani, unajua mpendwa, tunaposema maombi sio maombi tu ya kupata utajiri. Labda wewe kwa muda mwingi umekuwa unaomba upate mme, na kweli umefunga, akakwambia wewe jitakase, labda ni dhambi ulizozitenda huko nyuma ndizo zinazokufuata, sijui ni nini.
Mpendwa, sio kweli. Mungu anasema hivi, maandiko matakatifu hapa anasema mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya. Wewe mwenyewe jichunguze mpendwa, ujiulize mwenyewe, unataka ubarikiwe, unataka ufanikiwe kwa nia gani? Una nia gani mpendwa? Kama sio kuanza kuwatesa wanadamu wengine. Au wewe unataka mchumba, ukipata mme, ukipata mke, unaondoka, unafyatuka. Hakuna tena wewe, hakuna tena mahusiano kati ya wewe na Mungu. Sasa Mungu mpendwa, hauwezi kumdanganya Mungu, maana anatambua yaliyo rohoni, yaliyo moyoni, hata yale ambayo wewe hujayawaza. Mungu anatambua, anafahamu. Wewe unawaza, yani kesho utawaza nini? Alafu sasa wajinga ninyi mnaanza kwa kufake around. Tunaenda umdanganye Mungu, umpotoshe, yani umpeleke sijui, akijibu tu wewe unaondoka. Na shetani pale yuko anawaangalia tu, anasema acha huyu, mimi ni mjibu. Na ndio maana wengi wenu mnapokea majibu ya kishetani. Ndio maana unaangalia huyu mke niliyompata, mbona sio yule ambaye alikuwa wa ndoto zangu, yule ambaye nilitaka Mungu amlete kwangu? Kwa sababu shetani ndiye alikuletea. Hauwezi kumchezea Mungu. Mungu sio shangazi yako mpendwa. Mungu sio mjomba wako. Kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo anasema pendwa, acha kujitaabisha wewe. Unaomba kwa nia mbaya, anafahamu. Umeambiwa wazi wazi mpendwa kwamba wewe unaomba kwa nia mbaya, ili kwamba ukipata hivi vitu, kama ni vitu, wewe uanze kuvitumia vibaya. Kuna mwingine anaomba apate mke fulani, aanze kumtesa. Mwingine anasema nataka nimpate mume huyu, nimwangushe kutoka kwenye wokovu. Ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaomba kabinti kamejitunza, kanaimba kwaya, kanatumika kanisani, ni jamaa linakuja na nembua macho kama shetani. Nasema nataka nikapata, nikapata na kanisa sirudi. Ushindwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mashetani ninyi. Kwa hiyo nasema mna tamaa mbaya mpendwa, mtumie vitu hivyo na Mungu anajua wazi. Mpendwa, ukisoma hapa pia tusome katika Yohana 1 au 1 Yohana sura ile ya 3, tukisoma hapa mstari kuanzia mstari wa 21. Pendwa, maandiko matakatifu yanasema hivi: wapendwa, kama mioyo yetu haituhukumu, tunao ujasiri mbele za Mungu. Hapa sio kwa kuwa umeomba, sio kwa kuwa umetoa sadaka, sio kwa kuwa mpendwa hakuna matendo fulani fulani wewe umetenda kumuimpress Mungu, kumshawishi Mungu. Mimi jana nilikuwa kwanza kufika kanisani. Hapana, anasema hivi wapendwa, anasema wapendwa, kama mioyo yetu haituhukumu, tunao ujasiri mbele za Mungu. Kwa hiyo mpendwa, kama moyo wako unakuhukumu wewe, unajua kama alivyosema mwanzoni huku kwenye Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 3 akasema mnapoomba mpendwa hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya, ili kwamba mna vitu mnavyoviomba mnapenda, mnataka mvitumie kwa tamaa mbaya, tamaa zenu. Kwa hiyo anasema wewe moyo wako kama unakuhukumu pendwa, katika hali yoyote hawezi kupata ujasiri wa kwenda mbele za Mungu. Kwa hiyo akasema hivi, wapendwa, kama mioyo yetu haituhukumu, tunao ujasiri mbele za Mungu. Na ujasiri huo ni ujasiri gani? Pendwa, sio kwamba wewe umeomba siku 40, wewe umefunga siku 21, wewe umefanya mfungo wa Danieli, wewe sijui umefunga siku moja, hujala hujanywa, I don't know whatever it is. Pendwa, sio kwa namna hiyo.
Ni kukaa vizuri na Yesu, akuzishika amri zake. Hapa anasema ujasiri tulio nao ni ujasiri gani? Anasema hivi, anasema hatunao ujasiri mbele za Mungu. Ujasiri gani? Kwamba lolote tuombalo twalipokea kutoka kwake, kwa sababu tumezitii amri zake na kutenda yale yanayompendeza. Pendwa, maombi hayajibiwi kwa sababu umefunga siku 40. Maombi hayajibiwi kwa sababu umejitaabisha sana kwa kufunga siku 365. Maombi hayajibiwi kwa sababu wewe ni mchungaji au wewe ni mwinjilisti. Maombi hayajibiwi mpendwa, kwa kuwa wewe ni mwimbaji au wewe ni mtu ambaye unatoa au unajitolea sana katika kujenga ufalme wa Mungu mpendwa. Hapana, amesema mpendwa hivi, mpendwa, kwamba lolote tunaloliomba tunalipata kutoka kwa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema hivi, haleluya. Ukijua siri hii mpendwa, wewe utaanza kuona maajabu katika maisha yako, Mungu akitenda makuu. Anasema hivi, anasema waziwazi mpendwa, anasema kwa sababu tumezitii amri zake na kutenda yale yanayompendeza Mungu. Pendwa, kwa nini wewe haujibiwi sasa? Kwa nini wewe haoni matunda ya maombi unayoyaomba? Pendwa, ni kwa sababu wewe unafuata zile taratibu na kanuni unazopewa na mchungaji wenu. Tunaenda kufunga siku 14. Tunaenda kufunga mfungo wa Danieli labda siku 21. Tunafunga siku 40. Lakini shida ni kwamba mnafunga lakini bado mnashindwa akutii amri zake Yesu Kristo. Oh, haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo alipewe sifa. Pendwa, yani mtaomba, mtafunga, mtakufa vibaya, hautapata kuona majibu au hautaweza kupokea lolote kutoka kwa Mungu. Maana cha kwanza mna nia mbaya na Mungu anajua wazi. Mungu hasubiri kuambiwa na mchungaji kwamba hawa watu wanaomba kwa nia mbaya. Yeye mwenyewe ametangulia kukuambia kwamba wewe ukiomba kwa nia mbaya hauwezi kupata lolote, haupati mpendwa. Kwa hiyo pale unapoona Mungu amejibu maombi yako, sio kwa kuwa wewe you are so special. Hapana mpendwa, siri ni moja tu. Asiri ni moja mpendwa, sio kwenda kupata upako kwa nabii au kwa kuwa umeombewa na askofu mkuu au umeguswa na nabii fulani au mtume fulani. Hapana mpendwa, siri ndo hii ambayo ninakuletea. Acha kuomba kwa nia mbaya. Na hapa amesema pendwa, asiri ni hii, wewe ashika amri zake Mungu aliye hai. Haleluya, na tenda yale yanayompendeza yeye Mungu aliye hai. Sasa ninyi mnatenda ya kuwapendeza wachungaji wenu na viongozi wenu wa kidini. Kwa hiyo mimi naona kwamba hata maombi mnaojibiwa ni kwa sababu amekujibu nabii yako mpendwa. Maana unaona muujiza uliokuwa unautaka umeupokea, baadaye muujiza unapotea. Mungu atendagi hivyo mpendwa. Mungu majibu yake hayaji kwa njia hiyo. Anataka kwanza watu ambao au Wakristo ambao wanazitii amri zake na kutenda yale yanayompendeza yeye. Haleluya. Kwa hiyo kama ulikuwa haujui siri ya kujibiwa maombi, siri ni hii hapa mpendwa. Excuse me. Anasema hivi, akasema amri sasa ni ipi? Maana unaweza kuwa unajiuliza hivi, anasema amri zile za Torati za Musa au amri zile za Agano la Kale. Anaongelea nini hapa? Amekuwa very specific, amespecify, akasema hii, amesema hivi, ule mstari wa 23, hii ndiyo amri yake, akwamba tuliamini jina la mwanawe Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotuamuru. Wewe unajitaabisha sana mpendwa, wewe unajitaabisha sana, unaomba unaomba, hata Yesu haumwamini. Na ndio maana siku zote mimi namwambia Yesu anisaidie nipate kumwamini hata kwenye hali ya sintofahamu. Yaani niwe nimechanganyikiwa, nipo kwenye mazingira tatanishi, bado nimwamini yeye. Sio nimtazame mwanadamu nianze kuamini, oh, labda nikienda kwa mtume fulani labda yeye akinigusa nitapona, au nikienda kwa askofu fulani. Hapana, mimi namwambia Yesu niliamini jina lako. Kwa hiyo hapa amesema, Mungu amesema amri ambayo tumepewa mimi na wewe ni kuliamini jina la mwanawe Yesu Kristo peke yake, na pia sisi tupendane sisi kwa sisi. Hivi pendwa, nikuulize swali, ulishawahi kuchunguza jinsi wa Kristo mnavyochukiana ninyi kwa ninyi? Mashetani, yani mnachuki, mnasemeana mabaya kwa mabaya. Yani unakuta ni vikundi ndani ya kanisa, hawa ni wa Mathayo, hawa wanakwambia mimi ni wa Yohana, wengine wanakwambia mimi ni wa Joseph, wengine wanasema mimi ni wa Petro, wengine yani pale pale. Alafu kuna minong'ono ndani ya kanisa. Mchungaji aliyesimama kiroho wanamuona ni mtu wa kutupa hovyo, yani yeye sio wa kiroho. Mpaka wengine wanakwambia tunabadilika, tunahubiri injili zinazoendana na kizazi cha leo. Mkafia huko. Mungu huyu ninayemhubiri habadiliki kamwe. Yeye ni yule yule jana ile, leo hii na hata milele. Mpendwa, acha wanadamu wabadilike, lakini hapo mpendwa, asili ya kujibiwa maombi yako amesema mpendwa, amesema wazi kwamba wewe mpendwa, lazima uzitii amri zake na kutenda yale yanayompendeza na amri yake ambayo amekupa wewe na mimi, ili kwamba maombi yetu yajibiwe tunapoomba. Na ndio maana hawa manabii mnaowaona wanaomba bila kutumia jina la Yesu Kristo ni mashetani hawa. Maana amesema mpendwa, amri tuliyopewa ni kulishika au kuliamini, yaani tulishike na kuliamini jina la mwanawe ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo alipewa sifa. Injili kama hii naifurahia sana mpendwa. Watu wengi wangefahamu au Wakristo wengi wangetambua asili hii, basi msingekuwa mnataabishwa ana hawa manabii wanaojitokeza, mimi ni Yesu, mashetani hao. Mimi natenda miujiza, nimepewa karama ya upako na nini. Sisemi kwamba hawapo, sawa, lakini wewe maombi yako kujibiwa sio mpaka uguswe na mtu fulani au aje mtu amekuja tu from nowhere. Wengine wanaanza kuaibia kimacho macho, na nyewe mmekodoa macho hapo. Yaani mtu umepewa dawa inayokuponya. Dawa hiyo mpendwa, ni wewe kupata majibu ya maombi yako unayomwomba Mungu. Amesema waziwazi kwamba azishike amri zake Mungu na utende yanayompendeza, na akasema amri hiyo pendwa ni kulishika na kuliamini au kuliamini jina la mwanawe Yesu Kristo, na pia kupendana ninyi kwa ninyi, ani tupendane sisi kwa sisi. Upendo wa wengi umeshakufa siku hizi tulizo nazo.
Unajua wazi hata wewe mwenyewe una kinyongo na mtu fulani, una kinyongo na yule jamaa yako, ajirani yako, ndugu yako, hamuongei, afu unajifanya umeokoka. Shetani wewe, hauwezi kupata majibu. Hayo maombi mengine mnayoomba na kupata majibu ni shetani anayewapa majibu hayo, mpendwa. Shetani huyo, usidhani kwamba shetani hawezi kukujibu. Anaweza kabisa, anaweza mpendwa. Kwa hiyo ujichunguze mwenyewe, hayo majibu unayoyapata kweli yametoka kwa Mungu? Utaamini kama umejibiwa na Mungu endapo utakuwa unaliamini jina la mwanawe Yesu Kristo na kupenda watu wengine. Maana hata neno la Mungu linasema umpende hata adui yako. Kwa hiyo ametuambia wazi, haleluya. Anasema hivi, wale wote mnaozishika amri zake hukaa ndani yake yeye. Anasema hivi, narudia, wale wote mnaozishika amri zake hukaa ndani yake na yeye ndani yao. Wale wote wanaozishika amri zake Yesu Kristo, wale wote wanaozishika amri zake Mungu. Sio hapa tuongelee dini, pia tunaongelea ile ule uhusiano au urafiki, ukaribu ulio nao na Mungu wako. Na Yesu Kristo anasema sasa, wewe ukizishika amri zake, wewe unakuwa umekaa ndani yake. Anaapa ni tofauti na wewe kuwa mtu wa dini. Kuna watu wengine, Wakristo wengi ni watu wa dini, lakini hawajakaa ndani ya Yesu Kristo. Kwa nini? Hamzishiki amri zake Mungu aliye hai. Kwa hiyo anasema watu hawa ambao wamezishika amri zake wamekaa ndani yake na yeye mwenyewe amekaa ndani yao. Sasa nakuuliza wewe, je, Yesu amekaa ndani yako? Au wewe unazishika amri zake? Hapa ndipo unatakiwa ujiulize mwenyewe. Kama umekuwa unaomba kwa muda mrefu hakuna majibu, basi pokea mpendwa, neno hili likusaidie, likujenge, likuimarishe. Acha kusumbuliwa na matapeli hao. Anasema hivi, hivi ndivyo tunavyojua kwamba anakaa ndani yetu, nasi twajua hili kwa njia ya Roho yule aliyetupa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye atakayekujulisha kwamba Yesu anakaa ndani yako, na itatokea mpendwa pale utakapompa Roho Mtakatifu nafasi katika maisha yako. Najua kuna watu wengine wanaenda kanisani hata Roho Mtakatifu hawamkubali, wanaongozwa na usomi wao, wanaongozwa na mawazo yao, wanaongozwa na hisia zao, wanaongozwa na uelewa wao, wanaongozwa na utajiri wao, wanaongozwa na vyeo walivyo navyo, wanaongozwa na madaraka walionayo. Hawana Roho Mtakatifu. Yeye anaona kwa kuwa mimi ni askofu, nitawafanyisha ninavyotaka. Pendwa, jiepushe na watu wa namna hiyo. Na wewe kama ni mtu wa namna hiyo, umesha kufa kiroho, hawezi kutambua kamwe kama Yesu anakaa ndani yako. Ampendwa, tusome hapa katika 1 Yohana huyu sura ile ya 5 mstari huu wa 14. Anasema hivi, 1 Yohana sura ya 5 mstari kuanzia mstari wa 14. Maandiko matakatifu yanasema hivi: huu ndio ujasiri tulio nao tunapomkaribia Mungu, kwamba kama tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Nasi kama tunajua atusikia lolote tuombalo, tunajua ya kwamba tumekwisha pata zile haja tulizomwomba. Haleluya! Pendwa, wewe ukifahamu siri hizi, Yaani usiombe kwa nia mbaya. Asili nyingine mpendwa, azishike amri azake Mungu aliye hai, anakupendana sisi kwa sisi. Na hapa amesema tunapoomba mpendwa, hatutakuwa na ujasiri mpendwa, pale ambapo tunafahamu wazi kwamba hatuombi mapenzi yetu, bali tunaomba mapenzi ya Mungu. Haleluya! Hapa lazima wewe utajibiwa, lazima Mungu atasikia maombi yako mpendwa. Lakini hizi taratibu nyingine mpendwa, mimi nakuahidi, mimi nakuambia katika siku ya leo, utaomba, utaomba, utaomba tena, utaomba na utaomba na utaomba, lakini utajishangaa kwa nini Mungu hanijibu? Maana amesema hapa, yani tuombe sawasawa na mapenzi yake Mungu. Pendwa, mapenzi yake Mungu. Wewe usianze kusema mimi naenda kumimpress Mungu, akumshawishi Mungu nifunge siku 40, nataka nifunge siku 170, nataka nitoe sadaka ya kujiteketeza, Mungu atanisikia. Wewe, Yesu mwenyewe alifanyika kuwa sadaka kwa ajili yetu. Haya mengine ni mbwembwe za wanadamu mpendwa, ni vioja mpendwa. Wanadamu tu, hizo wanaita performance, hizo ni kama show za wanadamu. Kwa hiyo amesema tuombe sawasawa na mapenzi yake Mungu aliye hai. Wewe unapoomba mpendwa, ninakuuliza katika siku ya leo, je, unaomba kweli sawasawa na mapenzi ya Mungu aliye hai? Au wewe unaomba sawasawa na maelekezo ya nabii yenu? Yaani yeye anakuelekeza omba hivi, achukua yai, fanya hivi, litoboe juu, aliweke chini ya kitanda. Huu sio ushirikina kweli? Maombi hayo hayapo mpendwa. Mungu hajibu katika njia hizo. Wewe njoo nunue mafuta ya kujipaka, utajipaka sehemu za siri, utapata mme. Kweli huo sio ushirikina? Anakwambia sijui maji ya upako, chukua haya maji, nyunyizia kwenye biashara yako saa 8 za usiku. Kweli huo sio ushirikina ninyi? Alafu mnajiita warokole, wapagani, mashetani ninyi. Mbingu sio ya kwenu mpendwa. Mpendwa, kama wewe unajua kwamba unatarajia mbingu mpya na nchi mpya, mpendwa, lazima ufahamu kwa kuwa tunaomba sawa sana mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine unaweza kuomba Mungu asitende, sio kwamba hajasikia, maana yeye unasema fanya Mungu sawa sawa na mapenzi yako. Sasa wewe hauwezi kumlazimisha Mungu, na hapa wengi ndio mnaharibikiwa. Unaona Mungu hajatenda, unaona kama vile amesinzia, amelala. Labda wewe umeokoka kwa muda mrefu, lakini bado familia yako inapitia magumu, magonjwa nini, alafu wajinga na mashetani wanakwambia eti watu waombaji, sijui watu wa nini ndio wanaishi maisha mabaya, sijui nini na nini. Wewe pendwa, sisi sote ni wapitaji hapa duniani. Kuna wengi ambao wanateseka, wanateswa na mali walizonazo kwa sababu waliomba akajibu shetani, ameanza kuwavuruga na kuwachanganya hovyo hovyo. Kwa hiyo mpendwa, niamini kwamba ujumbe huu ambao umekufikia siku ya leo umekuonyesha jinsi na namna ya kuweza kujibiwa maombi yako. Usiombe kwa nia mbaya mpendwa, atii amri zake Mungu, tenda yale yanayompendeza Mungu. Ampendwa, amri ambayo tumepewa mimi na wewe, amesema wazi na vizuri sana kwamba anikuli akumwamini au kuliamini jina Pekee la mwana wake Yesu Kristo, na pia kuwa na upendo kati yetu. Tuwe na upendo kati yetu mpendwa. Na pia akasema omba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na amesema mpendwa, kama unaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, na tunaamini kwamba tayari tumepokea, hakuna haja ya kulazimisha, hakuna haja ya kujitaabisha mpendwa. Wewe simama ndani ya Yesu Kristo na kaa ndani ya Yesu Kristo, atatenda mpendwa kwa wakati wake. Achana na haya mambo mengine wanayotumia wapotoshaji hawa na matapeli kuwadanganya nini. Mpendwa, niamini kwamba ujumbe huu umekubariki katika siku ya leo, na kusihi sana wape ndugu na jamaa na marafiki na watu wengine wengi wengi ujumbe huu wafikie, ili kwamba na wao waweze kuona miujiza inayotoka kwa Mungu peke yake. Mpendwa, na kubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.